Bwana Prince, inakuwaje mzee?
Poa poa, niambie mzee. Long time no see.
Kama kaa.
Yeah, yeah man.
Hey man, long time no see mwanangu. Last time mwaka jana hivi ulikuja?
Mwaka huu bwana.
Ah, hivi mwaka jana mzee, tushafika 22 sasa hivi.
Mwaka huu mwanzoni. Ah, mwaka jana mwanzoni, mwanzoni katikati. Nakuja sana mpaka nasahau.
Yeah. Marekani vipi mwanangu?
Ah, uko fresh mzee kama kawa.
Bado uko Washington DC?
Unajua. Kama kawa Washington DC, DMV, what up?
Yeah. Ndo pale ndo kama ndo mitaa yako, yani ndo unapoishi sana unajua.
Yeah. Yani DC, Maryland, Virginia, yani ndio sehemu zangu hizo.
Yeah. This time umerudi kwa sababu gani? Ni kuja kusalimia tu familia ama ni mziki pia?
This time nimekuja kwa ajili hiyo kifamilia, nani sikukuu hizi kama vacation ndefu nimechukua.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja kuona familia na kuwa karibu na vipenzi vya washikaji nini, yani hivyo ni kuchange mazingira, alafu kule baridi, kwa ndio nimekimbia baridi.
Washikaji na nini? Yeah. Ah.
Na hiyo nayo.
Ah, hii ni season ya baridi sana. Naona masnow nini.
Ah, we baridi tena. Tena nasikia sasa hivi yani masuala ya snow imemwagika kinoma, sasa hivi baridi imezidi kushinda hata mwaka miaka iliyopita.
Ah.
Sasa hivi bonge la baridi yani.
Kwa kipindi cha snow inakuwa ni noma sana.
Ah, sana sana. Sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza ndio pale naanza kuchanganya.
Ah.
Wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu.
Okay. Na nimeona pia umekuja Tanzania tayari ushaenda baadhi ya maeneo Bata na nini Zanzibar pia nimeona.
So unajua mambo fulani, maki mkijiga hapa na kupumziki na focus na muziki this time nikasema subiri na mimi jitoe kidogo, nikaenda Zanzibar mara mwisho nimeenda 2012, 2012.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo tukia siku hiyo sasa hivi ndo tukia miaka hiyo yani.
Ndio umekuja kwenda kipindi hiki.
Sasa hivi ndo nimeenda tena, sasa hivi nimeenda kama mara tatu, kwa hiyo mpaka nishaichoka.
Yeah. Waga una miss sometimes mazingira kama haya.
Kwa hiyo ah, sana sana sana, kwa sababu mimi nikiwepo kule nakuwa nipo busy yani kama hivyo. Kwa hiyo nikija hapa ndo napata muda kutoka kukutana na washikaji nini, kurelax, kuchill kama hivi na watu nini.
Yeah.
Lakini kule busy busy nakuwa tu.
Okay. Yeah. Na nimeongelea pia hata utoaji wa muziki pia mara nyingi unatoa ukija Tanzania. Sio rahisi kurelease ukiwa Marekani. Ni kwa nini?
Ah, hiyo that's a good question. Swali zuri. Watu wengi wanauliza kwa nini usiliza kwa tupo kwa mara nyingi unakuwa unataka kufanya huko, unaona? Tatizo labda naona kwa mimi yani na focus sana na nyumbani, unaona?
Yeah.
Yes, studio zipo, watu wapo, lakini nikiwepo kule nakuwa sina si kwa ninakuwa sina mzuka sana. Nakuwa na focus na vitu vingine ambavyo vinanifanya niishi pale, unaona?
Yeah.
Ila nikija huku nakuwa na free na muda wangu unakuwa mwingi sana free time na kufanya mambo ya muziki nini, afu nakuwa na focus sana kwa sababu mimi muziki nataka niwe focus, unaona? Kama studio naweza nikaspend studio siku mbili, siku ngapi, unaona?
Yeah.
Sasa kule nakuwa nashindwa kufanya hivyo sometimes. Unaona, unaweza kwenda umekaa masaa mawili matatu mara umetoka.
Okay.
Na kidogo haijakaa vizuri kwangu, haijakaa sawa kwa.
Alafu hata nje pia producers wa kukupatia mziki unaotaka kwa sababu unafanya Bongo Flava kidogo inakuwa mtihani.
Hicho yes. Ehe, inakuwa hapo sasa. Yes, that's true. Unakuwa unaenda kwa producer, unaweza kukuta mzuri, unaona ana kila kitu, lakini unapeka mziki wako wewe anakuwa kidogo mnakuwa
Hayauelewi mziki wako.
hauelewi. Sasa anaona kama yeye anataka kufanya kama yule Kinyamwezi wenyewe. Sasa inakuwa sometime yani hata sound inakuwa na sound tofauti au kuna vitu anakuwa havijakamilika nini.
Yeah.
Unaona kama labda mtu mwenyewe labda producer labda sio mzuri, kumbe akupo mzuri, ila muziki ambao unamletea kidogo unakuwa upo matata, yani unamsumbua kwake, unamchanganya kidogo.
Sio. Unamchanganya.
Kwa hiyo ukija hapa kwa hiyo ukija hapa ukishaingia tu bwana, nataka nyimbo sehemu fulani, mbongo anakuelewa nini unakitaka.
Mtu ukimwambia Bongo Flava hataelewi. Okay.
Unamuelezea tu producer, bwana nataka nyimbo na hii hivi na hivi na hivi, basi.
Okay.
Boom.
Okay. Kuna wasanii pia wanafanya fanya kazi Marekani. Mimi nafanya nao interviews wengi sana, wengi sana.
Okay.
Unapataga nafasi ya kukutana nao?
Sijapata bado, unaona, wapo wachache ambao pale pale DC ambao tunajua na muda mrefu, unaona, lakini najua kuna wengi naona wapya wanatoka ambao wanafanya nyimbo zao wanafanya vizuri, wengine unaona, wengine hapo LA, wengine wapi.
Ah, okay.
Sijapata muda kwa sababu sio kama zamani. Zamani ilikuwa tunakuja tunakutanishwa sengine enzi hizo, kama atakumbuka enzi hizo tupo na kina wakazi, tulikuwa tuna perform tunaitwa Ohio au Dallas Texas au DC, pale tunakutanishwa wasanii wengi wa US, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi ile kitu haipo, kwa hiyo unakuwa mnaonana tu labda mtandaoni au kwenye interview kama hivyo tumefanya, ehe, basi ndio hivyo. Lakini sijapata muda wa kukutana nao watu ni ile face to face tukafanya kitu au tukaongelea kuhusu music bado.
Okay. Okay. Ukiwa state kama hivi, maisha ya kimuziki kwa maana hata kuhudhuria hafla mbalimbali, either kupata shows na nini, huwaga yanakuwepo?
Yeah.
Kwa sababu naona kuna kipindi pia mnakuaga na zile mnakutana labda jamii fulani ya watu wanaotoka Tanzania, either Afrika na nini, huwaga zinatokea hizo moments, pengine unapata hata nafasi ya kutumbuiza.
Yeah. Yeah. Nafasi kwa sasa hivi, zamani zilikuwa sana, kwa sababu zamani ilikuwa za bure bure tunafanya ni sasa hivi kidogo watu kidogo wanaamka.
Yeah. Sasa hivi kidogo status imebadilika.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unakutana, mimi naweza nikaenda kule nikakaa mwaka mzima sifanyi chochote, lakini zinatokea once in a while kwa sababu kwa Kwa pale DMV DC inatokea sana kutokana na community ya Tanzania tupo wengi au wa Kenya, unaona.
Okay.
Kwa kufanya kitu kama wanakujua, wamekusikia. Sasa kama hizi interview tunazofanya huku zinatusaidia kwa sababu watu wengi sasa hivi mtandao online nini wanaangalia. Kwa hiyo wanakutafuta. Kama mimi hii ya mwisho nilifanya ilikuwa ya Bongo, lakini wanitafuta, akamcheki bro wangu, akamwambia bwana mdogo wako tumemsikia hivi na hivi na hivi, tumesikia nyimbo zake tumezipenda, tutampata vipi? Akanicheki mimi nikamwambia poa, tukaongea nao, mtanilipa kiasi fulani.
Okay.
Kiasi kwa kizuri mimi nikashangaa. Kwa hiyo yani ile poa ni yani fresh kinoma.
Okay.
Basi nikakubaliana nao nini, ndo nikafanya. Nakumbuka nilifanya mara yangu ya kwanza kwa muda mrefu sana.
Okay.
Hiyo ndo ya kwanza mimi kulipwa ni.
Okay.
Lakini zingine zote za nyuma nilikuwa nafanya ile kama ku entertain, yani kujisogeza, naona kama inanisogeza watu wanijue nini, lakini hii nikalipwa.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo inatokea once in a while. Sasa hivi inatokea mara moja moja sana. Au labda mwanamuziki aje kutoka huku au kutoka nchi nyingine, watu wengine tunakuwa kama watu wanakuwa kama wanafungua, lakini ile na kufungua sometime unasikia most of the time wanakuwa I'm sorry, wanakuwa hawalipwi.
Kwa maana kwamba labda kama msanii mkubwa ametoka Tanzania na kuja kutumbuiza Marekani. So kuna wale wasanii wa Marekani wanaofanya pale pale ndio wanafungua shows.
Sasa wao wanavyodai kwamba tunaku promote wewe. Kwa hiyo ufanya bure.
Bure yani.
Mpaka siku moja mshikaji wangu, sitosema show gani na lini, mshikaji alinifuata, alifanya show ilifanyika pale. Unaona, akasema bwana nimeitwa, of course mimi nimekubali kwa yani kama una volunteer au sio?
Yeah.
Lakini alipofika pale anasema yule alipomaliza show yake akamwambia toka naenda kwa kule kwenye wa audience.
Audience.
Akaambia sasa mimi si msanii, kwa nini sikae nikutana na wasanii? Ndo connections zenyewe, najuana na watu, ni kwa nini mnanitoa?
Yeah. Na hamjanilipa.
Na hamjanilipa, nimefanya na volunteer for free yani, unaona? Kwa nini mnanipeleka kule?
Yeah.
Sababu ndo hivyo pango kwamba nyinyi mkishamaliza nendeni kule. Kwa hiyo unakuwa kama nakushusha kama una mpango wote. Na mimi hiyo show kuna ambapo mimi mwenyewe niliitwa, kuna mtu aliniambia bwana kaa vipi tuweze tukakuweka tukaongea na shikaji, nikamwambia mimi nilikataa mapema kwa sababu nilikuwa najua kunaweza kuwa mizingo fulani inaweza kutokea.
Yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo jamaa, lakini kweli na jamaa kaja kuna hisia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ndio hivyo mzee, unakumbuka nilikwambia? Lakini nikataka mwenye uende ukajionee. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tatizo nadhani linakuwa ni kwa organizers wa show ama wasanii wenyewe.
No, wasanii ndio swala la wasanii wanakuwa sign contract na yeah, tayari.
Okay.
Kwa kija pale wanajua muda wao ukishafika wana perform, basi unakula chao, siku imeisha. Wale organizer ndio wanajua bwana before mtu fanye haja perform lazima tuweke watu wanaofungua, au sio?
Okay.
Kwa hiyo ile ndio wale ndio wanakuwa wanazingua singana na wadharau na wewe nani anakujua bwana?
Wanazingua.
Unaona hivyo ya babu, una mpango, sisi ndio tunakusaidia wewe. Sasa ile kitu sometime inakuwa inamvunja moyo hata yule mtu mwenyewe ambaye anajitolea kufanya for free, au mlipi hoteli wala nini.
Yeah. Okay.
Yeah, hivyo yani. Kwa sometime kama wanawashusha sana.
Yeah, na unakuta kuna muda labda show inafanyika state nyingine, mtu inabidi achukue flight na nini.
Mimi nimefanya sana hizo baba. Nasafiri, unaenda, una perform for free, yani unajilipia ndege, hoteli, kila kitu mwenyewe. Wewe pale kila kitu mpaka chakula. Yaani sasa una expect sababu okay, hii inalipa labda kukutana na msanii fulani, labda tujuane connection, lakini kwa kule unabaniwa hata mtu mwenyewe unaweza usikutane naye.
Okay. Okay.
Unaona? Na mtu yani sometime before ilikuwa inabidi yule yani ukomaa yani unge yani fujo fujo mpaka ukutane na wale watu ongea nao, lakini wasanii hawana tatizo, ila ni wale waandaaji wenyewe naona.
Yeah.
Ndio maana kwa kuna matatizo mengi yanakuwa community wanakuwa watu fulani hawaendi, wengine wanaenda kwa sababu ya issues kama hizo yani.
Okay.
Lakini kama watakuwa wana organize fresh na wanaweka watu pamoja na even na I'm sure itakuwa fresh na watasaidia, sio kama sisi tu, hata wasanii hapa kija utapata nani support kubwa kwa watu wengine.
Okay. Mambo yanakuwa yanaenda. Okay. Najua ukiwa nje pia unafuatilia kinachoendelea Tanzania, especially industry ya muziki.
Sana sana.
Na sasa hivi naona game imekuwa, unajua, empires zimekuwa nyingi sana. Ukienda huku kuna labels pia zipo chache, lakini at least zina nguvu, zimeshatengeneza wasanii wengine wakubwa na nini.
Yeah. Kabisa.
Inakupa picha gani na kitu gani pengine unajifunza kutokana na haya mabadiliko?
Yani ki ushabiki au kama msanii.
Kama msanii.
Kwa mimi
Yeah.
hebu rudia swali kidogo.
Okay, sawa.
Hapo.
Game sasa hivi unaelewa, nimesema kwamba inazidi kukua. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda. Tuna labels chache, kwa mfano kama Kings, kuna Konde Gang, kuna WCB, Nandy pia naye of course alianza kusaini wasanii na kwake The African Princess.
Yeah. Yeah. Sasa.
Kuna CMG Darasa amekuja na msanii wake anaitwa Sunny Boy, na nyingine pia zinakuwa zina power na nini, kitu ambacho pengine zamani kilikuwepo, kwa wasanii walikuwa nayo, lakini hapa katikati ikapotea.
Yeah. Yeah.
Tumeanza kurudi kule sasa hivi, naona pengine mwamko wa wasanii kupush kazi zinaenda mbele, labels zinatoa wasanii wanakuwa wakubwa na nini.
Kabisa.
Najua vyote hivi unaviona. Unapata picha gani kwanza tuanzie hapo ukiona ukuaji huu?
Kwa upande wangu mimi naona inatia moyo kwamba ni wao wasanii wakubwa kama wanaweza kuwasaidia watu wengine. Unaona, yani muziki wetu unaweza kufika mbali kama itaendelea design hii yani ambayo inaendelea sasa hivi, kwamba watu huyu ana group lake, ana yani nini record yake ana sign, kwa sababu kuna watu talent kibao mtaani, au sio, zinahitaji msaada. Kwa hiyo yani mimi naona kwa upande wangu mimi ipo fresh, na kama itaendelea hivi na watu watasupport, tutafika mbali na itakuwa yani better than it was, yani itakuwa noma sana.
Itakuwa noma sana.
Kwa hiyo yani big up kwa watu ambao wasanii wote ambao wanasaidia watu wa chini kuwatoa. Yes, mimi na support 100%. I'm no buy kabisa. Yeah.
Okay. Lakini pia kumekuwa kuna kama naweza kusema magenge wasemaji pia ambao kuna wengine waka complain mbona kama wanaharibu muziki, wanaharibia wasanii, wana lose focus, wanasababisha labda conflict au ugomvi kati ya wasanii na wasanii. Of course kuna watu nafahamu wanasemea semea team na nini.
Sawa sawa.
Upande huu wana wasemaji wao na vitu kama hizo. Kwa hiyo unadhani vina athari gani hivi?
Kwa mimi naona kuna inategemea jinsi watu wanavyoichukua wale mashabiki ambao watu ambao wanaongea sana wanaita nani, MACHAWA sio au si ndio jina wanatumia?
No.
Hey man, mimi naisikia au si eh.
Ndo hao.
Kuna sometime inaweza ikaharibu vile vile, unaona, inasaidia kwa sababu inaweka excuse me, inasaidia kwamba ile kama yani si yani watu kama inachochea ni ile competition fulani is fine, unaona, lakini isifike kwenye point ambayo mpaka sasa unajishusha mwenyewe.
Competition.
Watu wanaanza kudharau wewe sasa, inakuwa tena ile competition na kwa ipo watu wana focus na wewe kwamba da, umshikaji vipi sasa, mbona anaanza kuharibu sasa, unaona, yani isipite, sijui umeelewa, yani
Yeah, isivuke kipimo mpaka wanajitoa utu na nini.
isivuke kipimo yani, mpaka unajitoa utu, unadhaulika, yani mpaka inafika stage kama mtoto watu wanakuwa kama mtoto wa kiume unakuwa sasa, unaona ile pale inakuwa kwa mtu wa kiume na kidogo unaona kama sio, haijakaa sawa, kwa sababu mimi naona sana mpaka unashangaa, du bwana, huyu mtu kafanya hivi kweli? Kwa hiyo inakuwa hata kama mwenyewe una okay, of course najua watu wengine wanafanya hivyo nao waishi hapa wapate kipato nini, lakini una at the same time angalia upande mwingine na itakuwa affect vipi wewe, na sio wewe pia, kwa sababu ushakuwa kioo cha jamii, watu wengi wanakuangalia, watoto nani, utake watu wakuone, yani uwe yani isilete negativity, yani usionekane kama yani usijishushe, yani kuonekana wewe huna mpango, yani kama mtoto yani hivyo nasema kama uonekane kama mtoto. Kwa sababu watu wengine wanafanya kama ambao wewe mwanaume unashangaa, dah bwana, mimi siwezi kufanya hata kama sina hela, nataka kufika sehemu fulani labda nitoke, kuna vitu fulani unajua kuna mipaka yetu tunayo.
Mipaka,
Mpaka unaona watu wa kike wasanii wanalalamika, da watu wa kiume mbona unakuwa kama watu wa kike siku hizi, unajua? Ndio hapo mwisho wa siku ujue, yani ndio hivyo, unajua unakuwa mpaka watu wanakudharau, sababu jamaa vipi, mbona unakuwa nani sana, au sio? Siwezi kusema sana kwenye kamera, lakini ndio hivyo, inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo washikaji kama washikaji wote ambao yani mwe kidogo, yani punguzeni speed, mnakuwa kali, mnakuwa mnaenda speed kali sana mpaka inakuwa mtu mpaka anadau huyu mtu kweli au vipi mpaka au si man, kwa ndio hivyo.
Slow down. Okay. Wewe najua tunazungumza sasa hivi kwa sababu you never know, labda miaka ya mbeleni huko Prince akaja kufanya vitu vikabulipuka vikabutuka na nini. Ukipata wasemaji kama hivyo MACHAWA wanakuzunguka, kwa hiyo inakuwaje? Yaani MACHAWA wanakuzunguka sasa wanakusemea.
Inategemea kama ni au sio, isiwe tu maana ikiwa ikizidi sana mpaka mwenyewe utaanza kujisikia da no man, kinafaa. Unaona, unaweza kwa washikaji wa mashabiki nini wanakupump nini na kutengeneza, it's fine, unajua, lakini ifike stage fulani kama wewe unakuwa kama wewe sasa, unajua, yaani unafanya kitu da jamaa vipi kama usifanye hiyo ni no, hiyo hata mimi nitakushutua, nitakushushua ovyo ovyo, mzee unaharibu yani.
Okay.
Najua ni life, watu wanataka kutoka wapate hela nini, wapate matangazo hivyo, tunaelewa, lakini isipite limit yenyewe, unajua mtu wa kiume yani, tulia yani, slow down.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi wa Nigeria wamekuja juu sana. Of course tumekuwa tukikutana mimi na wewe tunazungumza sana haya.
Yeah.
Tumeona kina Wizkid, My Essence ameenda huko, kina Burna Boy ameshinda Magrammy na nini. Unadhani ime affect nafasi ya ndogo ambayo Watanzania walikuwa wanapata either kwenye rotation ya nchini Marekani, either kwa hata kwa media ndogo kama zilikuwa zinacheza, unadhani kwa namna moja nguvu ambayo ya Nigeria imekuwa kubwa sana sasa hivi imeaffect kabisa either kutuzima kabisa tusisikike, ama hali ikoje?
Of course mimi hichi kitu muda mrefu unajua niko naongea unajua. Unajua mimi nakwambia kitu kimoja. Bongo tu were very talented, unajua? Lakini unaona kama yani wanasema Kiswahili talented mtu Talented, yeah.
Vipaji vikubwa.
Wenye vipaji, exactly. Vipaji vipo vikubwa. Lakini inaharibu, imeharibiwa labda kutokana na watu wanahisi mimi nikimwiga mtu fulani, kwa sababu gani? Ujue ubongo, ujue tu wazuri sana kwenye kukopi vitu. Naweza kakopi, mtu akachukua nyimbo kama sasa hivi mimi kuja hapa naona kuna wakati nilikuja ika nyimbo za Kiwest yani hizi mpaka watu tuna wasanii wanafanya nyimbo zao zikakaa zinaenda kama za Kiwest na wanapatia, sisi ni wazuri kwa kukopi. Unaona? Lakini sasa hivi unakuja unakuta nyimbo kama za ki South Africa. Yani tunafanya, it's fine kwa sababu unasikia nyimbo kali, mbongo anafanya nyimbo ya Kisouth, unaweza kama South vile, ila ni lugha tofauti. Unaona? Sasa ile naona kama inatushusha kwa sababu yani mimi nikienda South, kuna mtu mmoja alikuwa anaongea kitu kama hicho, ukienda South usikii nyimbo ya kibongo inapigwa. Utapiga nyimbo zao. Wewe ukimuiga si atakuona yeye atajiweka namba 1 afu namba 2. Kwa hiyo ndio maana nahisi hicho kitu nacho kinasababisha kwamba sisi hatunakuwa hatuwezi kusogea from one place to another kutokana na nini? Tunaiga sana. Hatupo creative kwamba tuna create our own style, unajua, our own look, yani dress, acha ku dress, just kuimba nini hivyo yani. Naona kama bado hatuja create ile bongo flavor, naona kama tunaipoteza. Tunachukua vitu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti tunaviweka au tunamwiga mtu fulani. Unajua sasa hivi anaweza ikatoka ujue nyimbo labda wa China wakatoka na style yao ikakubalika duniani, unajua bongo tunaweza tukaiga, ujue tukapita nao beat zile zile, lakini tunaimba Kiswahili.
Bongo wakapita nayo.
Afu ujue hapa bongo ikanapiga watu wakakubali. Unaona? Lakini ujue sio kama mtaikubali nyinyi, lakini nje ujue haisogei. Kwa sababu nyinyi watu wataanza compete na wale wenyewe. Kwa sababu of course utakuwa namba 2 au utakuwa watu watakuwa wewe unamwiga mtu fulani. Kwa ndio maana naona labda hiyo ni sababu kubwa ambayo inafanya muziki wetu usisogee, kwa sababu tupo wanamuziki wapo wakubwa.
Sana. Sana. Na umesema vizuri sana kwa sababu nilikuwa naangalia kuna wasanii kutoka South Africa. Mfano mzuri nilikuwa nimefanya siku moja interview na anaitwa nani, DJ Kiris, you remember ile wakachuka chuna nini ina trend sana TikTok. Yule jamaa bwana namuuliza kuhusu Bongo Flava anasema hajui chochote.
There you go.
Imagine kutoka South Africa. Unamjua msanii gani Bongo? Yani sijui msanii yoyote.
Kwa sababu ni hatuna signature yetu.
Alafu yeye kahit na hiyo ngoma moja. Yaani kwa tafsiri nilopata inaonekana sio labda hata msanii ambaye anatokea South Africa, labda kwa mfano kama Tanzania tungesema labda da town kabisa, downtown labda. Maybe anatokea state nyingine huko. So amefanya ngoma yake imehit. Na sio kwamba anafuatilia sana muziki wa nje ya South Africa. Kwa maana kwamba akili yake nyingi inawaza sana South Africa kuliko ambavyo unafikiria muziki wa nje.
So gani cha kuchekesha? Mimi niko pale pale US, mshikaji Mnyamwezi yani pale pale, kwa sababu anasikia nyimbo za Kiwest, akasikiza, siwezi kutaja jina mwanamuziki au sio, ni mwanamuziki hapa kwetu. Akasikia nyimbo siku moja nilikuwa na play mara nyimbo nishakusikia, huyu jamaa huyu is from Nigeria. Nikamwambia oya, atoke Nigeria wewe. Nikamwambia huyu na huyu Mtanzania, is from Tanzania. Ah, basi mimi jua Nigeria muda wote. Nikasema no, nikajua bwana ungekuga chao cha Nigeria. Mbona kama Nigeria? Nikamwambia no, huyu ni mbongo, mbongo Kiswahili.
Kumbe anaimba Kiswahili, jamaa anajua Kinigeria.
Ah, basi muda wote. Sasa unaona? Mnapoteza mnakuwa hamna sign yenu kwamba bwana signature yenu kwamba bwana huyu mtu anatoka. Kwa sababu wa Nigeria utasikia tu, ah, hii Nigeria, straight from Nigeria au hii South Africa au wapi, lakini sio bongo, tushaipoteza bongo flavor, tunabaki tunaiga tu. Ukachukua huku, of course zina hit hapa, unajua ndio maana kwa nini hatuingii kwenye nani Billboard au hatufiki mbali kutokana hatuja create yani ile cha kwetu wenyewe.
Cha kwetu.
Lakini watu wanaona aibu, wanaona labda nikifanya bongo flavor sasa nitaonekana labda mshamba, nitaonekana sijui au vipi, lakini tuna wasanii wakubwa wanaweza waka change the game ikawa watu wakatuelewa zaidi. Labda mtu kama nani Burna Boy akasema, bwana hiki kitu kikali na anaweza kufanya feature au unaweza yeye ndo akuige wewe sasa. Lakini hata Burna Boy akisikia nyimbo unafanya kama ya wao anakuona una mpango tu.
Hakuna kitu kipya.
Ne, jambo ni yale yale. Kwa hiyo yeah, wasanii wabidi wa change kidogo, wasanii wakubwa, kwa sababu wadogo nao wanafuata ujue.
Unaonaje, kwa sababu ni miaka mingi wamekuwa watu wadau wakipiga kelele kwamba tunatakiwa tufanye chetu na nini. Mtu kama AY alishawahi kuongea kwamba watu wacheni kuiga mapiano. Upepo wa mapiano ulivyopita hapa, wasanii kadhaa wengine waliongea sana, mnakosea, mnawapa sana mashavu hao jamaa, alafu mwisho wa siku hao hao wa South Africa wana hit na mapiano wanakuja kufanya show Tanzania.
Sana. Sana.
Nyinyi ya mapiano zenu hamwezi mkaenda kuzitumbuiza South Africa. Zaidi ni ndani ambako pia mngeweza kuwalisha mashabiki zenu Bongo Flava na wangeelewa pia. Unaona sasa, unaona pengine hii kitu kwa miaka mingapi kwa ulivyoisoma industry, do you think tunaweza kuja ikaja kubadilika kabisa?
Excuse me. Mimi nahisi hii ina, unajua sometime wanamuziki na ma DJs vile vile. DJ nao involved kwa sababu mimi nimeenda, unajua nimetoka club sana, nimeenda kama clubs, kama beach zingine, lounges nini tunaenda. Unaona most of the people ambao yani most of music ambayo inapigwa mwanzo mwisho yani sio ya kibongo unajua. South Africa inagongwa inagongwa mpaka siku moja nimekasema da, Inaweza kapigwa kibongo kina kibongo ina mandhari ya South Africa au ya kiwe. Sasa unakutani mpo pale pale mna promote vitu vingine. Kwa hiyo ikianza kwa ma DJ labda nao waseme kwamba bwana tu promote nyimbo za style fulani. Sababu hata wanamuziki wana bwana nyimbo yangu haiwezi kupigwa kidogo. Unajua labda nikija na style hii inaweza kana. Yani inaanza kwa ma DJ na wanamuziki wenyewe, kwa sababu mimi nitatoka au selese mimi nafanya muziki.
Yeah.
Nimeenda club au wapi nasikia nyimbo aina fulani inapigwa bambongo mwenzangu na inagongwa afu watu wanaishobokea nini. Na mimi ndadai bwana inabidi na mimi nipite kama style ile pale, naweza na mimi kanitoa, unaona. Lakini kama nikienda nikisikia nyimbo ya mapiano imepigwa, mbongo zangu kaimba ambao watu wanaikubali, na mimi nitataka kufanya kama vile kusudi nyimbo yangu na mimi ipigwe nisogee.
Yeah.
Kwa hiyo sometime inakuja even DJs wanabidi nao wa change ile, wasiegemee sana kwa upande fulani.
Okay.
Ehe, waonyeshe kwamba bwana hata sisi wenyewe tunaweza. Na wanamuziki nao vile vile nao wabidi wa stand kwamba bwana inabidi tufanye hivi kuchange game yetu, isogeze game yetu kwenye level nyingine. Hatuwezi kuwa tunaiga siku zote.
That's right.
Pretty much like copycat, yani mnakuwa mnaiga tu siku zote, miaka nenda miaka rudi.
Yeah.
Wakifanya hivyo, wakianza kwenye ma DJ na wanamuziki, yeah, tutafika mbali, I'm sure.
Sawa. So kwa hiyo vipi plans zimekaje? Una mpango wa kurelease any new project?
Sasa hivi kwa sababu sasa hivi nimekuja vacation, ila kuna nyimbo yani hivi nimekuja lakini na record, unaona eh?
Okay.
Sha record na kuna connection, kuna watu ambao naambiwa sana, napewa ideas kufanya na future na watu, unaona eh?
Yeah.
Lakini mimi nakuwa mgumu sana, inabidi nipate mtu ambaye tuna connect sana. Unajua music, unajua chemistry, unajua mkisha connect, unajua mkisha kwa yani na chemistry nzuri nini, nyimbo inatoka vizuri.
Chemistry.
Lakini sio lazima ati umtafute mwanamuziki mkubwa au nani, yeah.
Yeah.
So yeah.
Okay. So plan ya kuachia project hivi sasa bado kidogo.
Plan, yeah, so kwa sasa hivi bado, sasa hivi ndo tunashughulikia, afu baadaye ndo tutajua lini lakini kwa sasa hivi kwanza naangalia game inavyoenda, kwa sababu nimekuja naangalia kama hivyo bwana, hapa nifanye kitu gani, labda ninapokuja ile na kila nikija natoa nyimbo hata siangalii game ilipo vipi, unaona, na kuwa nakurupuka, naona kama kuna kitu na miss, unaona. Kwa sasa hivi nime lay back kidogo, just look, naangalia ni look around to see yani nifanye nini cha kufanya ili kinitoe from one place to another.
Okay. Okay.
Yeah, ndio, lakini most definitely nakuja na kitu yani. Yes.
Yeah.
Yeah, this summer au yani kuanzia leo mpaka mwezi, kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 7 huo something, yeah, itakuja.
Yeah. Kuna kitu kitatokea hapa katikati.
Yes, yeah, na yes. Hopefully itanitoa.
Okay.
Yeah, kwa ina from one place to another.
Okay.
Yeah. Let's see.
Okay, bwana haina noma Prince bana. Mimi imekuwa time nzuri sana kuchat na wewe kidogo hapa, unaelewa.
Yeah. All right, yeah.
Tunaongea sana mengi, sio kwenye kamera kama hivi. Tuna story zingine nyingi sana.
Yeah, sana, eh.
So at least kidogo tume catch up hapa na nini.
Yeah.
Hata watu waweze kusikia, kutazama pia.
That's right.
It's been a while hawajakuona na nini, au sio bwana?
Yeah, most definitely.
Yeah, all the best man.
All right, man, thanks so much.
Najua nasubiri kusikiliza magoma mengine mapya ambayo yatakuwa released this year.
Yeah. Yeah, most definitely.
Yeah.
Zinakuja tuna yani hivyo, wewe mwanangu sijali. Yani wewe ndo kwa kwanza yani kuisikia.
Au sio?
Ah, yeah, man.
Haina noma mzee.
All right. Peace. Hapo umetisha.
Tuna dakika 22 hapa.